Tomorrow you come here, you speak the word. The word is in me. Msiniaibishe na nyinyi, simuongee bila kumuonyesha.
Muzungu don't understand.
Haya, nikampatia mic akachukua. Nikaona kuliko nikae fala hivi, nikabaki na hiyo mic ingine. Sasa anatembea la mashakari katapasitata. Sasa nikaona kuliko nikae mjinga fala hivi nionekane kama sijui, na mimi nikaanza lima lima teke, yani na
Mimi nataka kuambia Waluhya, Wajaluo na Wakisii na Wakamba,
Kula unachokilisha mchawi wewe sio vizuri, kula ambacho hujakilisha.
Tomorrow you come here, you speak the word. The word is in me. Msiniaibishe na nyinyi, simuongee bila kumuonyesha.
Muzungu don't understand.
I'm telling you, these people there. Shut up! Ah. Sasa ni nini baya jameni? I am telling, I'm talking to you. I'm talking, I'm telling.
Kidogo.
Kidogo. These people speak English, they have not gone to airport, but they speak too much. Hata embassy, hata airport hamjui. Sasa mnaniaibisha na embassy, hata gari ya moshi hamjaenda nayo.
Kenya, I don't know why Kenyans don't like getting married. I don't know why. Kenyans love enjoying life. They like to live life. The number of single people now in Kenya is alarming. Everybody in Kenya now is single. Both the ones that are married, they are single. They are getting married. People are no longer marrying each other, but they are sleeping with each other. Just give me oh, eh, give me oh, eh, give me oh.
Haya, nikampatia mic akachukua. Nikaona kuliko nikae fala hivi, nikabaki na hiyo mic ingine. Sasa anatembea la mashakari katapasitata. Sasa nikaona kuliko nikae mjinga fala hivi nionekane kama sijui, na mimi nikaanza lima lima teke, yani na nisionekane kama mimi si. Hata siku hizi watu wanaongea tu hiyo ramashika likapata badika saizi. Oh, ukionekana uongee utaonekana kama huna Mungu. Maliza kuongea na uko na puliza. Uko na puliza na una breed. Uko na puliza na how? Na Mungu atumie mdomo yako. We wa mabeni, we mtumanu. Sio sipigi wasomi, lakini mkija hapa msilete kiberebere. Kanisani mkija mkae chini. Mkae chini na mpiga magoti kama watu wengine. Don't bring drama in the church of the Lord. We ni nani? Sababu kuna pesa, we ni nani? We ni ng'ombe tu kama zile zingine. Ukisha mbele za Bwana piga magoti tu. Yeah, na watu wakilia ulie. Kama hauna ukope.
Rigathi Gachagua hana namba kwa sababu hajawahi simama president hii Kenya na akajua kuna kura ngapi. Rigathi Gachagua hata saa hii muache Ruto nje. Nimsimamishe na huyu wa Mluhya huyu. Huyu tingiza miti. Wajackoyah anamshinda. Wajackoyah mara ya kwanza amesimama president akapata more than 2 million. Uhuru Kenyatta alisimama mara ya kwanza hakufikisha 500. Musalia Mudavadi amesimama hajafikisha 500. Charity Ngilu alisimama hajawahi fikisha 500. Martha Karua, bwana Wajackoyah ndio mwanaume hii Kenya.
Who did this to us? God have mercy upon
Nilikuwa nakaa na wanawake huku. Akipata miba miezi 3, miezi 4 tunawachana. Mimi naenda zangu, nafungwa. Huyo hatutaonana. Huku niko na watoto wengi sana, wengi kama hii naona kama yangu hii. Wewe utakuona kesho. Tutaenda DNA tuangaliwe.
Mimi nataka kuambia Waluhya, Wajaluo na Wakisii na Wakamba ya kwamba hii kabila tukiruhusu watoe Ruto, hao watu watatubeba ufala. Watasema hao ndio huwa wanaweka na wanatoa. Kwa hivyo kura ya 2027 ni kura ya uchungu, ni kura ya hasira. Mimi naenda kupiga hiyo kura.
Ili nione hao watu wa Wagithomo, hao watu wenye wanafunga kileba kwa kichwa wakienda maandamano.
Ndio. Mulie msilie, mupende msipende, 2027 Kasongo must go home.
Connecting, connecting.
Na mimi nataka nikwambie Spika, mandugu zetu wa Nyanza, nataka niwaonye, msije mkatumiwa kama tishu na muachwe. Mr. Speaker, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka is excellent. Stephen Kalonzo Musyoka to be president 2027 amesimama na Mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga 5 times. Kwani hiyo mara nne Stephen Kalonzo Musyoka akiconfuse Wakamba akipigia Raila, saa hii ndio mnaona Kalonzo ni muovu juu ako nje ya serikali.
Wewe nani? Wewe mwanaume eh? Gentleman. Sikiliza. Penda kula unachokilisha. Kula unachokilisha. Nani? Wewe hautoi hela kwa mwanamke, si ndio? Haumhudumii chochote, mambo ya nywele, mambo ya kodi ya nini. Alafu ukishikwa na huko ma feeling maker, unaanza kumpigia simu, baby, I miss you. Kula unachokilisha mchawi wewe, sio vizuri kula ambacho hujakilisha. Wanaume wenzako wanapambana huko wanatoa matumizi, alafu unafika tu I miss you, wewe, unajichekelesha wewe. Chawi nini? Kula unachokilisha. He, huyu vipi bwana? Kama vile mchawi. Chawi nini?
Msomaji wa habari nasoma Apostle Ng'ang'a Nyukwe. Try me today. Gazeti andika mimi. Mimi ndio Pastor Ng'ang'a, Chief General Commander. Ndio nilikuwa kwa news. Msomaji wa habari nasoma Apostle Ng'ang'a. Try me today. Gazeti andika mimi. Hata muje nitoe nikojoe muandike. Asiye nijua mimi. Nani? Nani Kenya asiye nijua? Hata ukasema Ng'ang'a ni wasibu, nakwambia tunajua wasibu yake.
Nimeongea na Bobi Wine leo saa 8 na ameniambia tarehe 5 atakuwa na mkutano kubwa pale mbali. Angeomba niingie Uganda kwa sababu atakuwa ameniprotect kama mbunge wa Uganda. So mimi tarehe 5, Museveni, jua ya kwamba nakuja kususumuana na wewe na uwezi nishinda hata kwa mangumu wewe Museveni, tanyonga wewe kumpavu wewe. Nitarudi. Hey, mimi nitarudi.